Hii hapa ni exclusive baada tu ya kuwa na mwendelezo kwa klabu ya Yanga, baada tu ya Abu Twalibu Msheli, golikipa nambari 2 wa kikosi cha wananchi, kuweza kufunga ndoa. Sasa tena tunaendelea na ratiba za kumwangalia Ali Kamwe, semaji la CAF, lakini pia huyu tunaweza tukamwita ni number one kwa license C kwa semaji la upande wa klabu ya Yanga, ambaye ameweza kutangaza rasmi kabisa kwamba na yeye ni miongoni mwa wadau wanaofuata kwenye swala zima la ndoa. Tena katika kutusanua amezungumzia mwanadada mrembo ambaye anaamini kwa sasa ndo chaguo lake, moyo wake na hoba lake la kuingia naye kwenye ndoa, mtoto wa Kitanga ambaye bila shaka nafikiri watu wengi na wadau wengi sana, watu wa karibu kama kina Abdulaziz na pia benchi la ufundi na management kwa uzima wa afya kabisa walitamani kuweza kujua, je, mrembo huyo anaitwa binti nani? Lakini Ally Kamwe ameweza kuifanya ni kama siri, kama surprise ambayo amewaandalia mashabiki na wadau wote wa soka. Lakini katika hatua na big step ambayo inaendelea kufanyika kwa klabu ya Yanga, yani baada ya Stephane Aziz Ki, basi milango ikaendelea kufunguka, tukaweza kumwona Abu Twalibu Msheli na yeye pia akaweza kuposti na tayari pia tukaweza kuona na kushuhudia kwamba na yeye ni mwanandoa rasmi. Sasa pia na Ally Kamwe bila kuona haya, kaona ni wakati sahihi kabisa na yeye kuweza kuchagua mrembo ambaye anaamini kabisa kwamba anaweza akampa utulivu. Kwa hiyo nikufahamishe exclusive kabisa kwamba Ally Kamwe ameweza kutangazia kwamba na yeye yuko mbioni, yuko njiani kumtangaza bidada kutokea Tanga, licha kwamba hatujajua jina lake rasmi kwa mrembo huyu anayetokea Tanga, ila ni mpenzi na ni huba zito kwa sasa hivi na Ally Kamwe. Kwa hiyo kumekuwa na spidi ya hatari sana, huku pia kwa baadhi ya wadau wamekuwa wakizungumza kwamba kwa nini kumekuwa na mwamko ambao uko zero kabisa kwa upande wa pili, yani wanadabi wa Kariakoo, yani hapa nazungumzia klabu ya Simba, wapinzani wa kikosi cha Yanga, baada ya kuonekana kabisa kwamba hatujasikia na wala hatujaona ule mwamko wa wachezaji kutokea kwenye klabu ya Simba kuingia kwenye swala zima la ndoa. Kwa hiyo kidogo kumekuwa na viji maneno maneno, lakini nafikiri kila mmoja ana machaguzi ya maisha anayoyataka, ila kwa upande wa Yanga sasa hivi imekuwa ni kama slogan, yani kila mmoja anataka aoe na kila mmoja anafunga ndoa. Kwa hiyo tunaweza tukampa maua yake Stephane Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto, wameweza kufungua wigo mzuri na wigo mpana kwa kikosi cha wananchi, yani watu pamoja na mashabiki zao wamekuwa wakiendelea kuenjoy ndoa zinazoendelea kutiririka ndani ya mwaka 2025. Sasa nafikiri cha msingi tukutane kwenye comment. Ukiwa ni mshabiki wa klabu Yanga, basi nafikiri niendelee kukupa maua yako, na unaweza pia na wewe ukatoa maua yako kwa wachezaji na management kwa ujumla kikosi cha wananchi. Lakini pia kama utakuwa ni mpinzani kwa klabu ya Simba, je, unaona ni sahihi kwa klabu Yanga jinsi mfululizo wa ndoa zinazojipanga ama ni miemko tu na mbwembwe za hapa na pale? Kwa hiyo nafikiri yote tukutane kwenye comment, na hii ni Hatuboi Media.